Ni wasaa wa kuangaza habari za michezo na burudani. Mimi ni Esther Mtebe na tuanze na habari za michezo kitaifa. Wakati joto la kuelekea michuano ya CHAN likipanda, mkurugenzi wa masoko Kamisheni ya Utalii Zanzibar Rahma Sanya amesema matarajio yao ni kuongezeka kwa idadi ya watalii na kufikia watalii 800,000 mwaka huu kutokana na ujio wa michuano hiyo mikubwa Afrika. Tupate taarifa zaidi.
Bilioni 2,800,000 na ushei ni idadi ya watalii walioingia nchini kuanzia Novemba 2020 hadi Machi 2025. Lakini mwaka huu pekee unatarajiwa kuongezeka kutokana na ujio wa michuano ya CHAN na kufikia idadi ya 800,000. Hii ni kulingana na wenye dhamana ya kusimamia utalii.
Hadi sasa mpaka tulipofikia June tuko vizuri sana kwenye namba ya watalii ambao wamekuja Zanzibar, na tunategemea kwamba mwaka huu tutavunja rekodi kwa hii CHAN pamoja na wageni ambao wameshaanza kufurika Zanzibar mpaka tulipofikia. Kwa hiyo tunategemea tunaweza tukafika 800,000 kwa mwaka huu.
Aidha, mkurugenzi huyo wa masoko Kamisheni ya Utalii anasema tayari serikali imejipanga kuwapokea na kutoa huduma bora kwa wageni wanaoingia nchini.
Sekta ya utalii kwa kupitia michezo tuko vizuri na tunaendelea kuwa vizuri, na tunawahakikishia kwamba tumejipanga vizuri kama serikali na sekta ya utalii pia. Sehemu wanazotaka kukaa zipo nyingi za kutosha. Kuna mahoteli ya star tofauti, star 1, 2, 3, 4 mpaka 5. Kwa hiyo tuko vizuri kwenye sekta ya malazi na makazi, tuko vizuri.
Abdul Majid Hussein Saidi ni daktari bingwa wa mifupa na ajali toka hospitali ya rufaa ya Lumumba mkoa Mjini Magharibi Unguja.
Tumejipanga na timu zetu za wataalamu na pia hospitali yetu kama nilivyosema sasa hivi ni ya kisasa, ina miundombinu bora na madaktari bora bingwa. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, hatuna ambalesi za kutosha za kusafirisha wagonjwa. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba usalama wa mchezo huu kwa upande wa afya za wachezaji na mashabiki kwa ujumla kutoka hotelini wanapoishi mpaka uwanjani yako salama.
Dr. Majid anasema hospitali hiyo iliyochaguliwa kuwa kituo cha matibabu ya wachezaji ni heshima kwa Zanzibar katika kuvutia mashindano ya michezo ya kimataifa.
Zanzibar kufikia hatua ya kuhost haya mashindano ni kutokana na juhudi kubwa za rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuboresha miundombinu ya michezo na kuboresha hospitali zetu hadi kuwa za kisasa ambazo zimeweza kukidhi viwango vya CAF, na ndio maana mpaka sasa tumefikia hatua hii kwamba tunaweza kuhosti haya mashindano makubwa.
Hospitali ya Lumumba ni hospitali ya rufaa ya mkoa Mjini, ikiwa ni moja ya hospitali zinazotarajiwa kujengwa kwenye mikoa mitano ya Unguja na Pemba. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Wadau wa michezo mkoani Ruvuma wametakiwa kujitokeza na kusaidia vifaa vya michezo kwa vijana, lengo likiwa ni kuendeleza kukuza vipaji vyao ili waweze kutimiza ndoto za kuwa wachezaji watakaopata nafasi ya kusajiliwa kwenye vilabu mbalimbali vinavyoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake Ditha Nyoni mkoani Ruvuma.
Wito huo umetolewa na mratibu wa mashindano Ansgar Cup Tadei Mgaya, ambayo hufanyika kila mwaka, lengo likiwa ni kukuza vipaji kwa vijana na kujenga afya njema, ambapo vipaji vinapotea kwa kukosa mwendelezo, huku msimamizi wa mashindano Sixtus Komba akibainisha idadi ya timu zitakazoshiriki kwa mwaka 2025 katika tarafa ya Peramiho wilaya ya Songea.
Wanakosa mwendelezo wa kuendelea kujifua katika vipaji vyao. Ningependa ushawishi wako kuufanya hawa vijana waweze kupata fursa nyingine za kimichezo na pia kuongeza kipato chao. Mbili, wachezaji hawa wanaanza katika hali ya utoto kama unavyoona, tuna vijana lakini pia tuna veterans ambao wameshacheza Ansgar Cup. Hao wote wanahitaji vifaa vya michezo.
Mashindano haya yanashirikisha kata zote za tarafa ya Ruvuma, lakini pia kuna kata mbili nje ya tarafa ya Ruvuma ambazo ni kata ya Litapwasi ipo tarafa ya Muhukuru, lakini pia tuna Ruiko ambayo inatoka manispaa ya Songea ili kuongeza chachu katika mashindano haya. Kwa hiyo kutakuwa na vilabu 10 kwa netball na 10 kwa football.
Akifungua mashindano hayo, Paulo Milanzi kwa niaba ya meneja wa benki ya NMB amesema kwa kuwa wao ni washiriki wakuu katika kuendeleza michezo, watahakikisha wanasaidia kukuza vipaji.
Tutakupa ushirikiano wa kutosha ili uweze kufanikisha haya mashindano, kwa sababu pia mashindano ni unapojishughulisha kwenye michezo Unafanya afya yako ijengeke vizuri, na ukiwa na afya njema ndo mtaji wa kupata mafanikio katika kazi zako za kawaida.
Katika ufunguzi huo, bingwa mtetezi mara mbili timu ya Litisha FC ilikubali kichapo cha goli 2-0 dhidi ya Pelamio, mchezo ambao umefanyika katika uwanja wa Tamasha. Kutoka Ruvuma, mwanamichezo wako Dita Nyoni, Channel 10.
Uongozi wa klabu ya soka ya Singida Black Stars ya mkoani Singida umeombwa kufanya mpango wa kuwawezesha usafiri wa kwenda na kurudi kushangilia timu hiyo kwa msimu wa Ligi Kuu NBC utakapoanza kutimua vumbi mwaka huu, ili timu hiyo iweze kuendelea kufanya vizuri kwa michezo yake. Tupate taarifa zaidi.
Katibu wa tawi la Singida Black Star Majengo Manispaa ya Singida Christopher Hoza ametoa ombi hilo kwenye hafla fupi ya kunywa supu ya kuku wa asili kwa ajili ya kusherehekea mafanikio yaliyopatikana kwa timu ya Singida Black Star kushika nafasi ya 4 katika msimu wa ligi kuu ya NBC uliomalizika.
Unaomba uongozi wa Singida Black Star wafanye mpango, maana sisi tunahitaji hata iende wapi, lakini kubwa yetu bwana, sisi hatuna usafiri. Tunahitaji wamiliki wa timu watuangalie usafiri. Haiwezekani kosa ya watu 40 kukosekana. Mafuta sisi tunaweka wenyewe, dereva tunamlipa, lakini hatutafutie usafiri.
Mimi naona naliunga mkono hoja ya mwanachama mwenzangu, kwa sababu sisi mashabiki wa Singida tunapenda kweli kusapoti timu yetu, lakini kutokana na hali ya uchumi kwa sisi mashabiki wa Singida kidogo uchumi wetu haujakaa vizuri.
Msemaji na mhamasishaji wa washabiki wa timu ya Singida Black Star Dafi Nyandekwa amesema kwa kuwa wana Singida wana timu bora ukilinganisha na timu zingine za ligi kuu, hivyo wananchi wa mkoa wa Singida hawana budi kuiunga mkono na kuondokana na mazoea ya kuendelea kuzishabikia timu za Dar es Salaam.
Sasa hivi tunakwenda kubeba bendera ya timu ya bendera ya taifa, tunaenda kuwakilisha kimataifa. Kwa asilimia kubwa tunaomba tujumuike pamoja, tusapoti timu kama bora. Sisi tuna Singida, timu yetu bora. Kuna vilabu vikubwa vinanyemelea, zinaangalia wachezaji kuja kuwachukua Singida. Haya, sisi tunakimbilia Kariakoo kufanya nini?
AKA Mama 24.
Ndio.
Cha kwanza kabisa tumefurahi kwa timu yetu kupambana msimu huu kufika nafasi ya 4. Ni timu chache sana zimepambana misimu yote, lakini kufika nafasi ya 4 hazijapata nafasi ya kufika.
Kutoka mkoani Singida ni mwana michezo wako kiungo mstaarabu Jumbe Ismail wa Channel 10.
Mashindano ya marathon yanayolenga kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia yakifahamika kama Clean Cooking Marathon yatafanyika Jumapili ijayo ya Agosti 3 jijini Arusha, huku wakitarajiwa kuvuka washiriki zaidi ya 1000. Taarifa zaidi na Novatus Makunga.
Kauli mbiu ya marathon hiyo ni nishati safi ya kupikia, linda afya, hifadhi mazingira kwa uchumi endelevu. Mkuu wa mkoa wa Arusha Kenan Kihongosi anahamasisha wananchi wote wa mkoa wa Arusha na mikoa ya jirani kushiriki katika marathon hiyo yenye kulenga umuhimu na tija katika matumizi ya nishati safi.
Sahihi kuwaalika wananchi wetu wote wa mkoa wa Arusha pamoja na mikoa jirani, lakini Watanzania kwa ujumla kuja kushiriki na kuona maonyesho ambayo yataenda kuwafungua fikra na kuona umuhimu na tija juu ya jambo hili, hasa katika matumizi ya nishati safi. Lakini sambamba na hilo kutakuwa na mafunzo ya matumizi ya nishati safi, lakini pia itatolewa elimu kuhusiana na madhara ya kutumia nishati ambayo sio safi ya kupikia.
Mratibu wa mbio hizo Norin Mawala, ambaye pia ni mkurugenzi wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Wanawake Tanzania, anaeleza maandalizi yote yamekamilika, zikipangwa kuanzia viwanja vya Nane Nane vilivyoko Temili Njiro.
Ni kuwaelimisha jamii juu ya madhara yapatikanayo kutokana na matumizi ya nishati isiyo safi. Kwa mfano, kama unavyofahamu, takriban watu 33,000 hufa kila mwaka, na vifo hivyo ni zaidi ya magonjwa yanayoambukiza na ni zaidi ya ajali za barabarani kutokana na ule moshi unaotokana na kuni pamoja na mikaa. Kwa hiyo wanapata magonjwa mbalimbali ambayo yanaathiri afya zao. Lakini pia nishati isiyo safi, ukataji wa miti unasababisha uharibifu mkubwa wa mazingira. Kwa hiyo lengo la mbio hizi ni kuhamasisha na kutoa elimu kwa jamii.
Marathon hiyo itakuwa ya kilomita 21, 10 na kilomita 5. Novatus Makunga, Channel 10.
Tamasha la utamaduni la ngoma za asili na kudumisha mila na desturi za kabila la Wandengereko litategemewa kufanyika mwezi Disemba mwaka huu katika halmashauri ya mji mdogo wa Wete wilayani Rufiji mkoani Pwani. Taarifa ya Marieta Msembele kutoka Rufiji inafafanua zaidi.
Akitoa taarifa ya maandalizi ya tamasha hilo, mwenyekiti wa kikundi cha kabila la Wandengereko Kasim Mpeli amesema tamasha la kitamaduni litajumuisha makabila mbalimbali ikiwemo kabila la Kindengereko, ambapo kabila la Kindengereko watakuwa wenyeji wa tamasha hilo. Pia tamasha hilo litaonyesha mapishi mbalimbali ya vyakula vya asili ambavyo vilikuwa vinapendelewa kuliwa na wazee wa kabila hilo, huku ngoma za asili kutoka katika makabila mbalimbali zitakuwa ni vivutio katika tamasha hilo. Na hapa anasema
hizo zitajumuisha ngoma mbalimbali za Kindengereko kutoka sehemu mbalimbali. Tuna vijana wa Kindengereko ambao wapo kwenye Bongo Flava huko. Kwa hiyo tunawajumuisha pia nao watatuongezea vionjo kwenye hizo ngoma za asili, tukafanya hilo tamasha kubwa.
Hata hivyo, baadhi ya wazee wa kabila la Kindengereko wamesema wanaamini kuwepo kwa tamasha hilo ambalo litajumuisha makabila mbalimbali pamoja na kutoa elimu juu ya mmomonyoko wa maadili na mila za kikabila za Kindengereko itakuwa ni njia mojawapo kubwa kuikumbusha jamii hasa vijana, huku wakidumisha mila na desturi za makabila yao hapa nchini.
Desturi au na utamaduni wa Mwafrika kwa ujumla, kwamba mila hizi sasa hivi zimesambaratishwa na ujio wa wageni. Wageni ujio wao wanalazimisha kwa mbinu mbalimbali ili mila za kwao ziendelee na ziwe na thamani na za kwetu kuzipuuza.
Kwanza kabisa litawaibua Wandengereko wale ambao wako nje ya wilaya ya Rufiji, kwa sababu huwa tunafanya sehemu tofauti tofauti ndani ya Tanzania, mikoa tofauti tofauti. Kwa hiyo hata yule ambaye amesahau asili yake, kama vile tunavyoonyesha maigizo, tunaonyesha uasilia, vyakula. Kwa hiyo ile inamhamasisha Mdengereko kukumbuka kwamba kuna asili yetu na tunatakiwa turudi nyumbani hivyo.
Nikiripoti kutoka Rufiji mkoani Pwani ni Marieta Msembele, beki nambari 1 wa Channel 10.
Umoja wa kabila la Wanyambo kutoka wilaya ya Kyerwa na Karagwe mkoani Kagera wamesema kuwa uwepo wa vikundi vinavyoenzi mila na utamaduni wenye maadili hapa nchini ni nguzo muhimu katika kusaidia vijana kujiepusha na vitendo vinavyodidimiza ustawi wao. Tupate taarifa zaidi.
Wakizungumza katika tamasha la kiutamaduni lililofanyika jijini Arusha ambalo lililenga kuenzi na kukumbuka mila na desturi zao, washiriki wamesisitiza kuwa utamaduni una nafasi kubwa katika kujenga kizazi chenye maadili, heshima na mchango chanya kwa taifa.
Vizazi vyetu vinavyokuwa na kujua kwamba nimetokea sehemu fulani, kuna maonyo fulani, vijana wetu watakuwa na tabia njema, wataendeleza taifa letu na dunia kwa ujumla.
Kuna watoto ambao wamezaliwa hapa hawajui utamaduni wetu. Sasa hii ni siku ambayo watoto wanaletwa hapa kufundishwa utamaduni wetu unakuwaje kwa Wanyambo.
Kwa upande wake, Bushiri Matenda, kamishna wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kanda ya kaskazini, amesema kuwa matamasha ya kiutamaduni yana nafasi kubwa ya kuelimisha jamii kuhusu madhara ya matumizi ya dawa za kulevya.
Changamoto kubwa sana ya vijana kujihusisha katika matumizi na biashara dawa za kulevya. Naamini mpaka kwa sasa hivi tumetoa elimu kubwa sana, sababu sisi hatufanyi peke yake operation.
Hitimisha habari za michezo kitaifa na sasa tukaangaze kunani kwa upande wa habari za michezo kimataifa.
Karibu katika habari za michezo kimataifa na tutaangazia tetesi za usajili barani Ulaya. Kocha wa Newcastle United Eddie Howe ameweka wazi kwamba mustakabali wa mshambuliaji wao Alexander Isak unaweza kuwa nje ya mikono yake, huku kukiwa na tetesi mbalimbali kuhusu uhamisho kuelekea Liverpool. Forward huyo raia wa Sweden hatashiriki katika ziara ya Newcastle kabla ya msimu mpya baada ya kufahamisha klabu kuwa anatamani kutafuta changamoto mpya. Alipoulizwa kuhusu Isak, Howe alisema, bado ni mchezaji wetu, ana kandarasi kwetu, matamanio yangu ni kwamba abaki, lakini hilo haliko katika udhibiti wangu kamili. Newcastle imeweka wazi kuwa haijapokea ofa rasmi kwa Alex kutoka kwa klabu yoyote duniani.
Klabu ya Sunderland inatajwa kukamilisha usajili wa kiungo Granit Xhaka aliyeonekana akishuka kwenye ndege pamoja na mmiliki wa Sunderland Kyril Louis Dreyfus nchini Uingereza. Sunderland wamekubaliana mkataba wa miaka 3 na kiungo huyo raia wa Uswizi, huku Bayer Leverkusen wakilipwa ada ya uhamisho pauni milioni 13. Manchester United wametoa ofa ya euro milioni 40 kwa kiungo wa Sporting Morten Hjulmand mwenye umri wa miaka 26, lakini klabu hiyo ya Ureno inataka angalau euro milioni 50 kumnunua mchezaji huyo wa kimataifa wa Denmark ambaye pia anawindwa na Juventus. United pia inahusishwa vikali kusajili washambuliaji wa kati, huku majina ya Ollie Watkins na Benjamin Sesko yakitajwa zaidi. Marseille wamekamilisha usajili wa Igor Paixao kutoka Feyenoord kwa ada ya pauni milioni 28 pamoja na nyongeza. Nyota huyo aliyekuwa akigombewa na Leeds ameichagua Marseille licha ya Leeds kuongeza ofa yao kwa mara ya pili katika mazungumzo na klabu hiyo ya Uholanzi. Hata hivyo, Marseille ililingana na ofa hiyo na mchezaji mwenye umri wa miaka 25 alichagua kujiunga na klabu hiyo ya Ufaransa ambayo itacheza ligi ya mabingwa msimu ujao. Ni hayo tu katika michezo kimataifa. Mimi ni Salum Pelembo na hii ni Channel 10.
Namna hivyo Salum Pelembo anahitimisha habari za michezo kimataifa. Na hapo tunakuwa tumefikia mwisho kwa habari za michezo na burudani. Mimi ni Esther Mtebe, nikurejeshe kwake Fatma Hassan kwa ajili ya kuhitimisha habari ya kutwa nzima leo.